Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alaliyu alqawiyu almatin la yaghrubu anhu ismuhu aqlu alanin wala yakhfa ala basarihi harakati aljanin dalla likabirihi khabairi alsalatin wa kulla inda daqaihi qaida alshayatin qada qadaahu kama saa ala alkhata'in وسبق الخطاره لما أحتار الماء والطين ففرقوا من أهل الشمل وفرقوا من أهل اليمين أحده حمد الشاكرين واسأله معونة الصابرين وأصل على خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, leo katika mada yetu tutaelezea taarifu rabtu, kufungwa mtu. Kufungwa ni nini? Si kufungwa jela au kifungo. Kwa hiyo kuna kifungo nitakielezea. Kifungo hichi kinampata mwanamke au mwanamme ambaye anisikilize vizuri, yakimpata masala haya ya kifungo katika maisha yake, basi lazima anitafute tuweze kumsaidia, kwa sababu ni kifungo kibaya, na kwenda kuelezea kifungo kibaya ambacho kinampata mwanamke au mwanamme katika njia yake ya maisha. Taarifu rabtu, kwanza lazima tujue kifungo ni nini au kumfunga mtu ni nini. Huwa ibaratun an aqdi dhakari rajulu an jimaa zawjatihi, kufunga ni kumfanya mwanamme aliyekuwa rijali kabisa asiweze kufanya tendo la ndoa na mkewe ambaye amemuoa kihalali kabisa. Huwa ibaratun an aqdi dhakar rajuli an jimai zawjatihi, ni kumfunga mwanamme asiweze kufanya tendo la ndoa na mkewe. Au aqdi rajuli inda jamii nisai badatan, au mwanamme sawa, kumfunga mwanamke asiweze kufanya tendo la jimai na mtu yoyote yule katika maisha yake. Na maana ni vitu viwili. Mwanamme anaweza kufungwa asifanye tendo la ndoa kutumia uchawi, na mwanamke anaweza kuwa asiweze kufanya tendo la jimai na mumewe wa halali, yani nakusudia ikiwa wameoana, yani masala ya ndoa, ikiwa wameoana. Lakini ikiwa kuna mtu kawafunga wale wasifanye tendo lile la ndoa, ndo hutumia hiyo rabtu ikaweza kuwaingia katika maisha yao na ikawasababishia kwamba bwana na mume wote wakawa mtihani kwenye tendo la ndoa. Hebu tuangalie ndoa zetu leo katika maisha yetu ambayo tunaishi. Wangapi ambao yamewafika haya katika masala haya, kwamba mtu anataka kumwendea mkewe, hana nguvu tena, nguvu zinamwisha, haendi vizuri. Mwanamke anataka kumwendea nani mumewe, lakini nguvu hana, hana uwezo tena, hawezi kuhimili tena lile tendo kwa sababu ya rabtu ya aina mbalimbali. Sababa rabtu, lakini kuna sababu ya mtu kufanyiwa hivi vifungo. Yumakinu an yanjaa rabtu bisababi masi ljinni lilinsan, sababu ya mtu kufungwa uchawi huu unasemekana kwamba ni kutumiwa jini. Yani mtu anaweza akatumiwa jini ndani ya mwili wake ndo akaweza kufungwa asifanye tendo la ndoa na mkewe, au mwanamke akatumiwa jini ikasababishwa kwamba tendo la ndoa alichukie asiweze kufanywa tendo la ndoa, au ain au an tariqi sihr, au kutumia njia ya uchawi. Yani mtu akifungwa tendo la ndoa anaweza hata akafanyiwa uchawi. Nazungumzia mtu anaweza karogwa, kaoa labda kuna mtu hakutaka aoe, kaolewa, labda kuna watu mtaani hakutaka yule aolewe. Kwa hiyo watamfunga yule mwanamke kutumia majini au uchawi, ili mradi mwanamke achanganyikiwe katika ndoa ile, adai talaka. Kitandani mwanamume anataka kufanya tendo la ndoa, ugomvi, Wakiamka ugomvi, wakilala ugomvi, kwa sababu ya rabtu hii ambayo imekuja katika njia ya uchawi. Fa in kana aljinni sari'an ghashiqan, na wakati mwingine mwanamke anaweza kufungwa katika tendo hili la ndoa kutumiwa jini mahaba. Na kwenda safari yangu, mwanamke wakati mwingine anaweza kuwa ndoa yake ikaharibika kwa sababu atatumiwa jini mahaba, au qanat aljinni sari'i, au wale majini wakorofi, ashikan lirajuli, ambaye amekuja kuleta ashiki katika ile tendo la ndoa. Yani mwanamke anatumiwa jini, sawa, amefungwa kutumiwa jini mahaba. Ndo pale mwanamke anapokuwa hatamani tendo la ndoa, sawa, hasikii ladha tendo la ndoa, akifanya na wewe tendo la ndoa anaona kama hajafanya kitu, sawa. Yani mwanamume anakuwa hana hamu ya tendo la ndoa kufanya kwenyewe, mpaka mkifanya basi ndo mmejilazimisha. Kumbe kuna kitu kinaitwa rabtu kimeingia kifungo ndani ya ndoa yenu, lakini hamuangalii. Ndio maana hii mada ninasema zaidi na wale ambao wameolewa au ambao hawajaolewa au ambao wameoa, wameingia katika masala haya kufungwa katika maisha yao. Kwa hiyo lazima waifungue hii rabtu ya aina ambayo wameipata. Hichi ni kifungo maalum katika masala haya. Fa inna aljinni alashiqi, huyu jini ashiqi, yu'arru anil insani almasru'i yuhawwalu baina imtaa alalamiyya, atakuwa anafanya kazi katika hii ndoa ili mradi ahakikishe jinsiyatu ma'a tarfu al-akhiru al-insani, yale maumbile ya yule mwanamme au jinsia ya yule mwanamme inaweza kuwa haina nguvu, ikabaki kuwa hata shahawa haitoi, kwa maana mimba haziwezi kutunga. Kifungo chenyewe hicho rabtu hiyo naielezea, akamsababisha yule mwanamme hata wale spams wakawa count down, wanakwenda chini kabisa, wakiangaliwa katika kipimo spams wanakufa kwa sababu ya mashetani ambayo yapo katika ile ndoa, kwa sababu ya hichi kifungo kilokuja katika uhai wake wa maisha. Au mwanamke akaweza kupata vipele sehemu za siri, akaweza kutoa usaha au uchafu, au kuna mambo yanajitokeza hasa wakati wa tendo la ndoa. Ni moja katika uchawi mbaya sana wa rabtu ambao leo wanandoa ambao wanaingia katika ndoa lazima wajitahidi kabla ya ndoa, lazima waondoshe, wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao tayari wapo ndani ya ndoa haya yanawapata, lazima waje ofisini kwetu hapa Vikindu tuweze kuwafanyia dua ya Tajul Arusi na adduaul fawdul azim, dua fawdul azim na fawdhatar ribaniya. Hivi vitabu vitatu waje wasomewe, ili mradi kumuomba Allah aondoshe hii rabtu biidhnillahi tabaraka wa taala. Watumakinu an yuhaddatha rabtu, lakini hiyo rabtu ya kufunga li ahadi zawjaini, kwa watu wawili, yani mke na mume, kaardhi tabii muqidu raj'i ila sabab, wanafanyiwa haya bila ya sababu yoyote tu isipokuwa ni uadui. Yani mtu anapoifunga ndoa yako inakuwa ni uadui tu, kaleta uadui basi, hakuna chingine. Yani anakuteseni tu katika ndoa yenu, bighadhi kana au nafsian, nafsi yake tu imependa uchawi, uadui, ili mradi awatese katika ile ndoa, sawa. Wa hunaka min halati rabtu alkathira, lakini kuna hali za vifungo vingi mno. Alladhi yarjaa sababa ila khawfi min arrajuli min adami najaan fi lailati dukhlatu min zawjihi, lakini kuna mtu anaweza akafungwa, mwanamme hasa usiku wa ndoa, ule usiku wenyewe wa ndoa, ikawa anatetemeka, ana hofu, sawa, kumwingilia yule mkewe. Yani ile siku ya ndoa lazima mfanye jimai, ndo tendo lenyewe, mmefurahi, mmefurahi, sawa, mmefurahi, mmeoana kihalali kabisa, mko katika ndoa, lakini ule usiku wake mwanamme akawa anatetemeka katika lile tendo, anatoka jasho, yani hajielewi. Kumbe kaingia katika ndoa, kuna kifungo alifungwa kutumia uchawi, aidha labda ametupiwa baharini sawa, amewekewa kwenye kaburi, ile mradi kwamba amefanyiwa kwa anakuwa hajielewi. Fa itama aljimaa ala akmali wajhi, akifika pale katika lile eneo au tendo la ndoa lile, wayadhaddala khawfan shay'an fayasala, hofu inakuwa kubwa mpaka anakuwa hatimizi yale matakwa ya lile tendo la jimai pale. Hata idha atahu zawjati wa arada idkhali dhakarahu idha bihi yarjaa wala timmi aljimaa, mpaka wakati mwingine anafikisha sehemu ile ya sehemu ya mwanamke, anaingiza sehemu yake ile katika sehemu ya jimai vizuri, lakini akifika pale inalala, kwa maana inasinyaa, inakuwa haina nguvu tena, yani inakuwa kwamba yale maumbile ya kawaida yamemtoka mwenyewe, anajishangaa. Basi ile ni rabtu Pale ni rabtu kubwa, ni kifungo ambacho binadamu amekipata au mwanamume huyu amekipata katika hali nyingine. Fama kana yujadu rabtu fi rajuli, wanaume wengi wanarogwa kupitia vifungo hivi. Wayujadu inda almar'ati aidha, lakini wanawake vile vile wanafanyiwa uchawi huu wa rabtu. Wayurafu bisafiin au taudu fayaqulu inna almar'ata musfa'an, ndo pale mwanamume anaposema huyu mwanamke hakunitaka mie, nimeona siku ya harusi hakufurahia tendo. Mwanamume anasema na yeye huyu mwanamke mimi hakunitaka siku ya harusi. Pengine kumbe wote mmeingia ndani ya ndoa, mmefungwa katika vifungo vya rabtu vya uchawi na majini. Ndio maana tukaweka siku maalum, siku ya Ijumaa hapa ofisini kwetu huwa tunawasomea mabwana harusi watarajiwa na watu wanaotaka kuolewa. Yani Ijumaa ni siku maalum ya kusoma visomo vya Tajul Arus, watu wanaolewa, wanaotaka kuolewa, ili mradi kama kuna hii rabtu, ili mradi iwaondoshe. Wafihi saa, tumesema Ijumaa kuna saa la yuwaffiqu abdul mu'min, Muislam akiomba dua siku hiyo muumini yasalu Allah azza wa jalla shay'un, akiomba Mungu a'tahu iya, Mungu anampa. Na watu kasema Ijumaa ni siku maalum ya kuondosha irabtu kwa mtu ambaye anakuja hapa ofisini kwetu, tunamsomea dua zile Tajul Arus. Tajul Arus, aya shabban bi rabbil arshi asi atadri ma jazai zawil maasi. Kuna dua maalum ambazo tunazisoma siku ya Ijumaa kuondosha irabtu biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu anaweza kufanyiwa rabtu akawa hana hamu ya ile tendo la ndoa. Wa ibaru na ibara min qittati lahmi tasuddu udwi ta'annisu almu'ilu fala yastati' ar-rajulu jamaaha. Kwa hiyo mwanamume pale anakuwa tena hakubali tena kuweza kufanya lile tendo la ndoa. Wa min alhadidi bidhakari zawjati, na mwanamke vile vile na yeye anakuwa hana hamu tena ya tendo la ndoa kwa sababu amefungwa kupitia rabtu. Tadhahara albinti albukarai kaannama thubbit tamma, hata yule binti ikiwa ni bikra hajafanya tendo lile la ndoa, ikiwa ni bikra vile vile, basi hata rubama shiddati zawaji fi amriha, atapata shida kweli katika tendo la ndoa. Hata mtu hajawahi kufanya kile kitendo, lakini kwa vile bikra, lakini kashafungwa na watu wabaya kwa sababu kaolewa, basi subhanallah, anaweza kuingia katika mitihani ambayo anayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Rabbitul asnadi, kuna aina za rabtu, kuna rabbitul tauri, kuna rabbitul asnadi, kuna rabbitul mani'a, rabbitu tatu, rabbitu tauri, kuna vifungo vya aina tatu, lakini kutokana na muda nitaelezea hii rabbitul asdadi, hii rabbitu maalum. Wa fi hadha nawi yash'uru zawj 'inda jima'i zawjatihi bi anna hunaka siddan yamanna min idkhali dhakari. Mwanamke huwa yeye ndo anajaribu kuweza kufanya utaratibu ili mradi anamsaidia yule mwanamume ili mradi lile tendo la ndoa liweze kufanyika vizuri, lakini kujisaidia kwake vile hafanikiwi lolote. Yani mwanamume anakuwa yuko vile vile kadri anavyojitahidi vile vile. Kuna mambo tunaficha sababu channel inaangaliwa na watu wengi, yuko vile vile zaidi. Unakuja katika namba yangu ya simu unaniambia, shekhe, ulivyoelezea ingawa umeficha, lakini kuna kadhaa, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, basi wewe utakuwa ni miongoni mwa hao watu ambao wanafanyiwa irabtu. Wa fi baadhi alhalati, na kuna hali nyingine, indama yuatibu ar-rajulu zawjihi, kwamba mwanamume anapokuwa tayari ashamuoa mwanamke, kaingia chumbani labda anakwenda kumsomea dua, labda tayari washaondoka naye, ina maana kile kitendo cha kuondoka pale, la yastati mujammi'ha a'ta ala hina ila misli hali, anahisi baridi. Yani mtu anaweza kuwa kaolewa, lakini anaondoka na bwana harusi, anaona anatetemeka, akifika kule bi harusi anatetemeka, yani anajisikia tafrani, yani kwa nini kaja, yani anajiuliza mwenyewe, yani kwa nini kaja hapa, yani hana hamu tena. Pengine ndoa aliitaka vizuri, lakini kwa vile kashafanyiwa uchawi rabtu, kashafungwa, akiingia ndani ya ndoa inakuwa kwake mtihani kabisa. Anaona kama kaja wapi, nimekuja wapi, namtaka mama, yani sitaki kukaa hapa, yani na mwanamume naye pengine ina maana wote ugomvi, mwisho ndio unakuta mtu kaolewa leo, kesho anaachwa talaka moja au talaka mbili. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni rabtu maalum ambayo nimeelezea kwa ufupi tu, lakini insha Allah wewe ambaye unaangalia channel yetu ya Nuru Cinema, uko Ulaya, uko West, uko London, uko Amerika Kusini, uko Jerumani, Mashariki, Magharibi, lazima kama una dalili hizi za ndoa yako, una rabtu, una kifungo hichi, huwezi kuhimili tendo la ndoa katika misri hii, basi inshallah nitafute katika njia ya WhatsApp, niambie tuzungumze, shekhe, pale umeficha, lakini mimi nina moja, nina mbili, nina tatu. Mwanamke ambaye bado hujaolewa, unataka kuingia katika ndoa, kabla kuingia katika ndoa nitafute ili tuweze kukusaidia. Na ewe ambaye upo ndani ya ndoa, yanakufika haya, hujapata mtoto mpaka leo Kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala hajatoa amri ili upate, kwa sababu ya vifungo vya ndoa vimekusababishia mtoto usishike ujauzito, nitafute biidhnillahi tabaraka taala niweze kukusaidia katika hali hii, na Mwenyezi Mungu atakufungua. Fika ofisini kwetu siku ya Ijumaa tukufanyie dua. Lakini wewe ambaye unaishi katika nchi mbalimbali, wewe utanitafuta kwa njia ya WhatsApp, tuzungumze, tujadiliane, tuweze kukusaidia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.